Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa sababu Mungu tunayemtukuza it's a God of covenant. Na tumeona hata tukisoma Biblia tangia mwanzo alipoanza kuwa na Abraham, according to Genesis chapter 15 kuanzia verse number 7, Mungu alikuwa ashamwahidi ya kwamba I will bless your generation. Na Adam akataka kujua, nani, Ibrahim akataka kujua. Hebu turudi kuanzia mstari wa 6. Tuanzie mstari wa 6. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Tuendelee. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili uimiliki. Tuendelee. Akasema, Bwana Mungu, nipataje kujua kwamba nitaimiliki? Amemwahidi. Sasa Abraham anamuuliza Mungu, je, nitapataje kujua kile unasema kitatendeka? Sikia vile Mungu anaenda tena. Anasema hivi, akamwambia, utanipatia ndama na wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo dume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Tuendelee. Akampatia hao wote, akawapasua vipande vipande, akawapatia vipande viwili, akamwekea kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Tuendelee. Na tai walipotua juu ya mzoga, Abraham akawafukuza. So nataka tuongelee hapo kidogo. Abraham akawafukuza baada ya kuweka agano, kile Mungu amemwambia afanye. Alipofanya, maandiko yanasema tai wakaja, wale ndege wamefuata nini? Ule mzoga, wamefuata zile sacrifice Abraham ameweka. Lakini Abraham aliwafukuza. Kwa nini anawafukuza? Wasiweze kukula kile ambacho ameweka. Na hapa ndipo tunastahili kuelewa kwamba how can we protect the covenant ambaye Mungu tumemwekea ama tutaendelea kumwekea. Kwa sababu kuna tai watakuja. Tai, these are evil minds. Tai, those are people wanakuja kukudiscourage. Either mawazo ya kwambia nilifanya mbona sioni kitu. Nilifanya mbona sioni kitu. Mwingine atakuja kwambia wewe hata ulipoteza wakati wako bure. Sasa ni zile zinakuja kutawanya, zinakuja kunyajisi kile ulifanyia Mungu. Lakini Abraham akawafukuza, hakutaka kusikia, hakutaka kuona tai wakitawanya, wakiharibu. Na hivyo ndivyo sisi tuweze kuprotect lile agano tunaweka na Mungu. Tuweze kuendelea kusikiza Mungu ni nini anasema, sio watu vile wanasema. Maana people can discourage your mind, can discourage your deeds. Anaweza wakavunja moyo matendo yako, wanaweza wakavunja moyo hata dhabihu zako, wakakudiscourage kwa kukuongelea, kwa kukupiga, wakakwambia mbona tumeona haujabadilika. Haimaanishi ya kwamba nikifanyia Mungu kazi nibadilike saa zile. Naweza nisibadilike saa zile, lakini faida ikaja kuwa kwa uzao wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama ikaja kwa miaka inayokuja tena. Na ndio maana ni muhimu sana kuelewa jinsi unaweza kuprotect ile covenant. Sasa Biblia inasema akawafukuza. So ni Mungu alikuwa amemwambia ili nikuonyeshe kile ambacho nakuahidi, eka agano naye. Na alipoweka agano naye, sasa baada ya kuwafukuza, tuendelee mstari wa 12. Najua ya kuwa na jua lilipokuwa kichwa, usingizi mzito ukamshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Baada ya hapo, alipoweka agano na kulinda agano lake, usingizi ukakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipopata usingizi, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, wataitumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Tuendelee. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Mungu kumruhusu Abraham kuweka agano, maandiko yanasema na alipolinda agano, Mungu akamletea maono. Alipomletea maono, akamzungumzia kile ambacho ataenda kufanya kwa ajili ya generation inayokuja. Mimi naomba Mungu atufunulie kule tunakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aongee na sisi kule tunakoenda.
Aongee na jamii zetu kile kitakachofanyika. So Abraham amefanya agano na Mungu, anaelewa kalenda ya watoto wake vile itakuwa, vile uzao wake utapitia. So mambo yatakapokuwa yanakuja kwa Abraham, alikuwa ashaona kitambo, alikuwa ashayaelewa ya kwamba kile ninaona si kigeni, ni Mungu alishanifunulia. Na kilifunuliwa na Mungu kwa sababu gani? He made a covenant with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kuweka agano, Mungu akamfunulia. That means ya kwamba si kila kitu Mungu anaweza akafunua. Kuna vitu atafunua kwa njia ya agano. Na ndio maana wale tumeweka agano, tunaweka agano na Mungu wetu, tuzidi kudai Mungu azidi kutufunulia kule tunaenda. Afunulie jamii zetu, afunulie watoto wetu maisha yao, wataishi vipi. Hapa Abraham ako na picha ya generation yake. Anaongea kuhusu, hata akisimama akianza kuhadithia, anasema akiwa na confidence ya kwamba Mungu aliniambia uzao wangu utakaa kwa miaka 400 kwa nchi ambayo si yao, na watakuwa na mateso, lakini baada ya miaka 400 watatoka, na watatoka wakiwa matajiri. So hata kama Abraham angelikuwa wakati wa wana wa Israeli, bado angelijua tayari kile wanapitia ni mpango wa Mungu. Kwa nini leo tunaweza kulaumu saa zingine kwa mateso tukipitia? Kwa sababu hatujajua Mungu alitupangia nini. Lakini the moment tunajua Mungu alitupangia nini, hatutaweza kuvunjika moyo kwa kile tunapitia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Abraham ameshajua, na ndio maana hana wasiwasi. Na nini kimefanya ajue? Ni agano alilolifanya na Mungu. Praise the Lord. So kile ambacho tunafanya, tumefanya kwa Mungu, tuamini ya kwamba Mungu kuna kitu anafanya na kuna kitu atatenda kwa jamii zetu na kwa maisha yetu. Na ndio maana kuna umuhimu wa wewe mwanadamu kutii kusudi la Mungu ama agano la Mungu, according to Deuteronomy chapter number 28 verse number 1. Hallelujah. Leo sitakuwa na mambo mengi sana, maana tumefundishwa mambo mengi. Na hayo mambo mengi sasa tutakuwa tunayarudia tukiyachochea, na Bwana atatusaidia. Si useme amina kwa hiyo. Deuteronomy chapter number 28 verse number 1 inasema, itakapokuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Haleluya, duniani. Utakaposikia sauti ya Bwana, utakaposikia kile Mungu anasema, anasemaje? Mungu wako kwa bidii. That means ya kwamba kile ambacho tunasikia ni tukifanya kwa bidii. Wakati tutakapokifanya kwa bidii, sikia maandiko vile nasema, na kutunza kuyafanya maagizo yote aliyotuagiza. Yale yote aliyotuagiza tuyatunze kuyafanya. Sio tusikie alafu tuyawache. Tusikie na tuyafanye kwa bidii, na tena wakati tunapoyafanya tunayatunza. Wakati Abraham alipomtolea Mungu agano lake, alilitunza lile agano, na ndio maana hakuruhusu tai kuja ili aje kunajisi dhabihu zake. Na wewe usiruhusu tai wa maneno, tai wa kuwa discouraged, tai wa kukuvunja moyo, wa kukuonyesha kwamba ulipoteza, ya kukuonyesha kwamba you are nothing. There is something Mungu anaenda kufanya. Hallelujah. Praise be to the Lord. So maandiko yanasema wakati tutakapotunza yale maagizo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kujitukuza juu ya atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. Juu ya mataifa yote duniani. That means ya kwamba God will lift us. Mungu atatuinua. Atainua jamii yako. Atainua hata generation. Atainua hata maono haya. Kumbuka, this is the third person kusema ya kwamba it is a territorial altar. Mtu wa kwanza aliyesema, Asajulia, alituambia Mungu amemwambia kwamba hii madhabahu ni territorial altar katika huu mji. Prophet Saiwini akaja akasema Mungu amemfahamisha kwamba this is a territorial altar and the voice of this altar itakuwa heard. Apostle Mrimi amekuja akasema this is a territorial altar. Sasa bidii ni kwetu sisi sote.
Kufanya na kutunza maagizo Mungu ametuambia. Haitakuwa territorial altar kwa maneno, itakuwa territorial altar kwa sisi wenyewe kufanya kile Mungu anasema, ili tuweze kufikia. Na maana ya kwamba kuna watu Mungu amewaweka mji huu na kwingine kule ambapo pasipo altar hii labda hawatafika mahali Mungu ametaka. So tukiinuka tukifika vile Mungu anataka, hawa watu watafaidika. Na hawako hawajafika wengine hata hawajakuja, lakini wanangojea sauti ya madhabahu hii iwafikie. Ikishawafikia ianze kufanya kile Mungu anataka. So Mungu anangojea kwanza kututukuza, lakini atatutukuzaje? Kwanza tukisikia sauti yake kwa bidii na kutunza yale maagizo ametuambia, basi atatuinua, atafanya madhabahu hii iweze kuwa territorial altar. Na elewa, tukishaekwa kwa ile nafasi Mungu anataka, kila nafasi Mungu atatuweka iko na baraka zake, iko na mafanikio yake. That means tukiinuliwa, tukifikishwa pale, kila mtu atakuwa ameinuliwa hata in finance, in blessings, everything, kile ambacho Mungu angetamani tuwe nacho tutakuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mambo matatu yako hapo nyuma ambaye anasema tusikie sauti yake Mungu kwa bidii na kutunza maagizo yake aliyotuagiza. Hapo ndipo sasa Mungu atachukua hatua. Atachukua hatua. Atachukua hatua gani? Ya kutuinua, atutukuze katika mataifa. So kile ambacho kina neno it's a territorial altar, that means God atairaise hii altar na itaanza kufikia wengi. Kuna watu wa kwenu wataanza kuokoka. Sasa hivi inaweza kuwa umeokoka wewe peke yako only katika familia, lakini the moment tutainuka, hiyo grace itafikia hata jamii yako. Utaanza kuona familia yako inakufuata, inasema pale mama anaendaga, pale mzee anaendaga, pale ndugu zangu anaendaga, hata mimi nitaenda huko. Ni nini kimesababisha? Kwa sababu tumeinuliwa. Haleluya. So Mungu anasemaje? Anasema Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Twende mstari wa pili. Mstari wa pili. Tukishatukuzwa juu ya mataifa, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na baraka hizi zote sasa atazitaja hapo, zitakujilia wakati utakaposikia. Tena anaongeza kusikia. So kusikia ni kitu cha maana, na kwa bidii alafu na kutunza. Baraka hizi zitakufuata. Gani? Number 3, utabarikiwa mjini. Hapa ni mjini kwako, umetoka bara, hapa ni mjini. Mungu atakubariki. Kumaanisha hapa Kilifi kuko na baraka zetu. Huu mji uko na mafanikio. That's why nikasema kwamba tuombe Mungu mji huu usilie kwa sababu ya sisi, bali ucheke kwa sababu ya sisi. Maana mji unapocheka unatoa baraka zake, unapolia unatoa laana yake. Sasa anasema utabarikiwa mjini. Na tulisema on Friday wakati ule tukiwa tunazunguka mazingira day, nikasema kwamba ili mji huu uweze kucheka ni mpaka sisi tuwe na ushirika na Mungu. Na hapa ndipo tunaona ya kwamba wakati tumetii na kusikia na kutunza maagizo yake, mji huu utatoa baraka. Praise the Lord. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. So ukiwepo hapa utabarikiwa hata kule mjini unapotokea, mashambani kutakuwa na baraka zako. Ni nini? Kwa sababu ardhi imekuchekea. Na ni nini imesababisha ikakuchekea? Ni kwa sababu una ushirika na Mungu. Na ushirika wako umekuja kwa njia gani? Kusikia sauti yake na kutii na kutunza maagizo yake. So mji huu uko na vitu vyetu, lakini inategemea vile tutakavyosikia na kutii na kutunza maagizo ya Mungu, ndipo mji huu ukatuitike. Baraka za mji huu zikatuitike. Ukisikia kwamba we are territorial altar, si madhabahu peke yake, sote tunaoshiriki hapa Mungu atatufanya territorial altars. Maana wewe ni madhabahu inayotembea. That's why maandiko yanasema hamjui ya kuwa nyinyi mwekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu hukaa ndani yenu. Sasa mahali ambapo kuna Roho Mtakatifu na ni hekalu liko madhabahu. Na ndio maana Mungu anaangalia mioyo yetu ndio atubariki, kwa sababu mioyo ya mwanadamu ni kama madhabahu ya Mungu. Huanza kwanza kwa moyo wa mwanadamu ndipo washuke. So sisi sote tutakuwa territorial altar. Kwa sababu gani? Mahali umepanga ama mahali unaishi, Kupitia wewe hapo watu wataanza kufaidika. Watasema tangu huyu mama ajenge hapa, huyu mzee aishi hapa, siku hizi hatunyongwi usiku. Siku hizi tunalala tu vizuri. Yaani akishaingia akilala, akiomba tu usiku, usingizi unakujaga tu. Hatudhoofiki tena vile. Tangu nilipoingia kwa ile nyumba ya yule mzee, maana umekuwa landlord, roho ya madeni iliniacha. Kwa nini ilimwacha yule mtu alipokuja kwa ile nyumba yako? Kwa sababu wewe ni territorial altar. Ukiingia mahali vitu vya Mungu vinaanza kufanyika. Mimi napokea hiyo neema. Nasema napokea hiyo neema. Napokea hiyo neema. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa sababu tunapotii na kusikia na kuyatunza maagizo yake, Bwana atakufanya madhabahu yanayotawala. Watoto wako kwa mashule watakuwa madhabahu. Shule ambayo watu wananyongwa nyongwa na maagent na kuingia watu. Mtoto wako akisoma hiyo shule wanahamishwa na wazazi wao. Maana mtoto wako atakuwa kisirani katika ufalme wa giza. Akiingia kwa hiyo darasa, kama watoto hawashikagi, wanaanza kupita wote. Yaani presence yake kwa hiyo class ya mtoto wako inafanya watoto wengine wafunguliwe mawazo kuanza kutii sauti ya mwalimu. Ama hujawahi sikia vitu kama hivyo? Wewe hujaona mtu ameingia kwa basi, lakini basi haipati ajali na ilipatiwa ajali, lakini haipati ajali kwa sababu umeingia pale. Niliombea mtu hapa kasisa, akasema tulishindwa kuangusha ile gari kwa sababu kulikuwa na mtumishi alikuwa ameingia kwa hiyo gari. Kwa nini sasa mlishindwa? Alipoingia tu alipangua mipango yetu. Maana alikuwa ameomba nyumbani, akasema Bwana unitangulie kwa safari yote, chombo chote utakachofanya nacho ukifinike kwa damu ya Yesu. So yale maneno yakawa yanamfuata. Alipoingia kwa ile gari, hiyo maombi aliomba yakafinika kile chombo. So ile mipango alipanga kuharibu ili wameze damu ya watu ikafeli. Na ni nani amesababisha? Ni mtu mmoja, si dereva hata alikuwa kwa makini. Kuna mtu ameingia pale kama territorial altar. Na alipoketi kwa kiti, basi nzima ikawa covered. So wakasafiri wakawa salama kwa sababu ya mtu mmoja. Haleluya. Kwa sababu ya mtu mmoja. Maandiko yanasemaje? Kwa mtu mmoja dunia nzima ilipata laana, na kwa mtu mmoja dunia nzima ilipata rehema. Kupitia Adam tulizaliwa na laana, na kupitia Yesu laana imefutwa. Kwa mtu mmoja. Naomba uwe mtu mmoja. Mungu atakufanya territorial altar kwa jamii ya kwenu, kwa watoto wa kwenu, kwa kabila ya kwenu. Yaani uinuke tu. Na by the way nisisahau, asubuhi nimeona kitu fulani. Sasa unasoma, unafundisha skuli gani?
Mama Ngina Girls.
Mama Ngina Girls. Tuombee hilo jina kwa sababu bendera itakuwa nusu. Asubuhi ya leo nimeona hiyo kitu na nishairudia tena. Si niliwaambia ile siku naona kabox kamefunikwa, si imetendeka. Sasa hii ni ya pili nimeona. Tuombee hilo jina Mama Ngina, sio girls. Mimi nimetaja tu skuli, sijataja mtu. Tuombee hilo jina. Asubuhi hata nimeamka nikamwambia my wife, hey, nimeona kitu cha kushangaza sana. Na hiyo tena ni bendera. Kenya isaidiwe. Kenya isaidiwe. But Mungu anatenda mapenzi yake. Ni season. Mimi nimesema tu, sijasema chochote. Si nimesema tu nimeona. Umenisikia vile nimesema? Yeah. So let's pray for our nation. Tusiomboleze ovyo ovyo. But hiyo nimeona. Na hii ni mara ya pili hiyo kitu kunirudia. Kwanza ni siku moja hapa nilisema hiyo kitu. Nimeona na nikataja jina ya skuli ya hao. Sasa hiyo imerudi asubuhi mapema. Nilipotoka kwa maombi tu, kurudi kulala tu, nikaona hiyo. We, tuendelee. Tuko tunasemaje? Tuko tunasema hivi, Mungu akufanye territorial altar. Na atanifanya territorial altar vipi? Wakati nimesikia na nikutii na kuwa na bidii na kutunza maagizo yake, basi Mungu atanibariki. Mtu yoyote aliyebarikiwa na Mungu, kokote atakapoenda amebarikiwa. Kokote atakapoingia, hata mazingira hayo yanabarikiwa. Kwa sababu gani? Mungu akamwambia Abraham, akamwambia atakaye kubariki Nami nitambariki. That means ya kwamba huyo mtu amebeba baraka. So wakati tumetii kile Mungu anatufanya na kile anatuongelesha, tutabarikiwa. Hatubarikiwi na maombi ya pasa, tutabarikiwa na kile neno amesema Mungu. Na mijini tutabarikiwa, mashambani tutabarikiwa. Mungu hatatuficha mambo yake ya sirini. Sasa hii nimeiongea simple, lakini ngoje. Kwa sababu mara ya pili kuiona. Ya kwanza nilisema tuko kwa mkesha, I think, nikisema hiyo kitu. Ikoko ni karibu January, February, March hapa. January, February. Sasa sasa hii leo asubuhi tu nilipomaliza maombi tu kwenda kupumzika tu ndo hiyo ikakuja tena. Mpaka nikawa nasema hii ni mimi ama ni kitu naota. Ingawaje hakukuwa na ile ninio kama hii. Haikuwa na yani na kuombolezwa kwingi sana kama hii. Kulikuwa unaombolezwa lakini haikuwa na wengi wengi kama vile imekuwa. Oh, my father, my father, have mercy on us. Tuendelee. Mjini tutabarikiwa, mjini, mashambani. Tuendelee. 4. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Kile ambacho kitazaliwa kutoka kwako. Uzao wa tumbo lako unaweza kuwa kiroho. Uzao wa tumbo lako unaweza kuwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzao wa tumbo lako unaweza kuwa kiroho ama kimwili. Kiroho inamaanisha kwamba kwa mfano vile vitu unafanya kama huduma, unafanya kama mwito, yale mambo utakuwa unazaa yatabarikiwa. Kimwili ni ule watoto wako, jamii, generation yako. Generation yako. So kama sasa ninaposema nitabarikiwa uzao wa tumbo langu, kanisa hili litabarikiwa, washirika wote Mungu atawabariki pamoja. Sasa alafu kwa nyumba watoto pia watabarikiwa. Wakati tumefanya nini? Tumetii. Uzao wa tumbo lako utabarikiwa lako, na uzao wa nchi yako utabarikiwa. Mazalishayo yote katika nchi. Kama umejenga uko na landlord, wewe ni landlord, hilo jengo litabarikiwa. Kama wewe ni mkulima, hayo mazao yako either ni shamba ama nini, litabarikiwa. Kama ni mfugaji, yani chochote unachofanya, uzao wa nchi yako utabarikiwa. Na uzao wa wanyama na mifugo, hizo zote zitabarikiwa. Na kuongezeka kwa ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Praise be to the Lord. Yaani Mungu atatubariki. Lakini tunabarikiwa kwa sababu gani? Hatubarikiwi kwa sababu ametabiri. Tunabarikiwa kwa sababu tumesikia sauti yake kwa bidii na tukaitii, alafu tukatunza kile alichotuambia. So tuko na kibarua. Kile ambacho tumefundishwa tutii, tuendelee kukitunza, alafu kile Mungu amepanga kufanya kianze kuonekana. Haleluya. Alafu tuendelee mstari wa 4, wa 5. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Hakutaitanishwa na njaa kwa nyumba yako. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata hakuna hutadhuri kubarikiwa kwa kikapu chako na chombo chako cha kukandia unga. Hautapimiwa vyakula. Hatuambiwe usikunywe sukari, usikule mafuta. Kuna watu tuambiwa usiweke chumvi, chemshe mchemsho tu. Just imagine. Mchemsho. Watu wanakaanga vizuri, unasikia kaharufu, lakini sasa mimi nichemshie tu sukuma. Usikule chapati, wheat, utajaza ngano kwa mwili. Wewe unakulaga mahindi tu, starch na mihogo. Haleluya.
Amen.
Usikule nyama. Kuna mndugu aliniambia hapa, ameambiwa na daktari asikule nyama tena. Hapa hapa tu ni mshirika. Asikule nyama tena, atachoma. Nikamwambia sasa choma itakuwaje na vile unapenda? Wameniweza kweli. Daktari amemwambia, una shida gani? Nimepimwa niko na pressure.
Sukari, si sukari ama pressure. Nini ninazuia watu wasikule nyama? Sukari ama pressure? Pressure. We, nikamwambia wamekuzuia. Kwa hivyo sasa hata ukienda mahali popote hautakula choma ama nyama. Siwezi pastor. Nimeambiwa nikule mboga za majani. Kapu lake la unga limeondolewa. Badala yake baraka limewekwa laana. Haleluya. Kamwambia sasa tuamini Mungu, turudi kwa Mungu vizuri. Alafu uone kama Mungu atakuponya. Sasa alikuwa katika haya mafundisho pia. Sasa uzuri kama atatii, Mungu atamrudishia kapu lake la unga na chombo cha kukandia unga.
Amen.
Haleluya. Just unaondolewa vyakula kwa sababu gani? Laana imewekwa. Sasa kwa sababu Mungu ametufundisha kutoka huko, basi Mungu atukomboe katika hiyo roho, katika jina la Yesu. Mstari wa 6, maandiko yanasemaje? Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Yaani haya mambo matatu yanaleta vitu vingi hivi. Just to hear the word, kusikia sauti ya Mungu, alafu kutii, alafu kuyatunza yale maagizo, inasababisha hata uingiapo popote utabarikiwa, utokapo utabarikiwa. Ukija kanisani ukiingia umebarikiwa, ukitoka umebarikiwa, ukienda kwa soko uingiapo umebarikiwa, utokapo, popote utakapoenda spirit ya blessings itakuwa na wewe. Na imesababishwa na nini? Imesababishwa na kutii sauti ya Mungu na kutunza na kusikia sauti ya Mungu na kuitii kwa bidii na kutunza yale maagizo amekuagiza, yale mambo amekufahamisha uishi kuyafanya. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Mstari wa 6. 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Just kusikia na kutii na kutunza itafanya adui waamkao kinyume na wewe watapigwa mbele zako, alafu watakuja kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanya kwa njia 7. Hiyo inamaanisha kwamba vita havitakuwa vyetu, vitakuwa vita vya Bwana. It's only God who will fight our battles. Mipango yote ambayo shetani atakuwa anakupangia, Mungu ndo atakuwa anakutana naye. Wewe utakuwa hujui, unaona ushindi tu, kila mahali ushindi. Unasikia watu wakisema, na huyu tumemtafuta lakini hatumpati, sijui anatumia nguvu gani, tumemtega kila mahali lakini hategwi. Unasikia watu wakisema mpaka unashangaa walimtega lini? Ni Mungu alipangua. Kabla haujafika Mungu alipangua. Kabla haujapitia hapo Mungu alipangua. Haleluya. Praise be to the Lord. Na mipango na vikao vyao vikatawanywa mara 7. Inamaanisha kwamba wameingia wakiwa na nia moja, lakini watatoka wakiwa wametawanyika, hawaelewani. Kama walipanga kukumaliza, wanaingia wakiwa na ajenda moja. Huyu tutapanga vipi? Mmoja anainuka, hapana, haitawezekana. Mwingine anasema itawezekana. Wote wanatawanyika, wanaenda wakiwa hawajafulfill their purpose. Na hiyo ndio Mungu atatufanyia sisi. Nasema Mungu akufanyie hivyo. Nasema Bwana akufanyie hivyo katika jina la Yesu. Haleluya. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele kwa njia 7. Mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayoyatia mkono wako, nayo atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana ataamuru ije juu yako katika ghala yako. Ataamuru baraka. Just imagine God will command the blessings. Ataamurisha. Inamaanisha itakuja kilazima. Kama huyu vile nimekuambia ameamrishwa, alinunua ni yake, lakini asikii kuifungua kwa box. Na akanunua na cover yake very expensive. Cover yake ameniambia ni 4000 cover tu hii. Very expensive. Akaiweka, anaiweka tu. Anasema nitafungua, ngoja nitafungua. Kumbe hajui ni ya pasa, acha niweke ndio muone vizuri. Sema amina. Kumbe ni ya pasa. Yeye hajui. Yeye anaona ni yake. Akijaribu kwenda kuifuata, anaona nitafungua baadaye. Hata hajainunulia kati. Alikuwa kwa haja download chochote kile. Vile vile ilikuwa kwa mpya.
Ndio hivyo hivyo ilikuwa kwa box. Alitaka kufunguliwa tu akaiona, alafu akarudisha hapo. Na cover yake iko na box yake. Sasa baada ya hapo, sijui alisikia ujumbe wa Jumapili, sijui ni ujumbe ama nini. Sijui, akasema, akanipigia asubuhi na kuja pole pole. Pasa, umefika kazi? Uko wapi? Niko sasa napita kwa itwaje kule? Hapa. Hapa Sharia. Sharia. Utafika kama dakika ngapi? Nikamwambia dakika 15 tu sasa si mbaya. Basi naomba nitakimbia, ukifika karibu na mnara kama mmepita Mavueni niambie. Sawa? Nikamwambia, ambia basi nitakupata hapo Tuskys. Wow. Hata ana haraka kabisa, pasa hii ndio nilikuwa nimekuletea. Nini? Wewe ndio utafungulia mbele. Bwana atafanya nini? Atafanya nini? Ataamuru. Ataziamuru zikuje kwako. Mimi nakuombea asubuhi ya leo na mchana wa leo. Wakati tunapotii sauti ya Bwana, Bwana aamuru watu watuletee vitu. Amuru vitu viletwe kwa mikono yetu. Amuru baraka ziletwe kwa mikono yetu. Amuru mafanikio yaletwe kwa mikono yetu. Mungu akiamuru kitu hakuna kitu kinaweza kuzuia. Akikomandi upate kitu, hata kama ni mashamba, watu waamuriwe kukuganyia. Hata kama ni chochote kile, Mungu aamuru. Ataamuru baraka ije juu ya ghala zako, magala yako. Pakiwepo ni accounts, hiyo ni ghala, ndio unahifadhi pesa yako. Pakiwepo ni mashamba, hiyo ni ghala, ndio utapanda mavuno yako. Ghala zako ziamuriwe baraka, kwa sababu tulitii. Na mambo utakayotia mkononi mwako, chochote kikiwa katika mikono yako kitakuwa ni cha baraka. Naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Hapa Mungu ametupatia. Na ndio maana amesema it's a territorial altars. Sisi ni territorial altars. So Mungu atatubariki. Hapa hapa Kilifi. Hapa hapa Kilifi wewe ni mwanabiashara wa matrela, utanunua matrela. Hapa hapa Kilifi wewe ni landlord, utajenga manyumba. Hapa hapa Kilifi wewe ni sijui ni nani, utafungua hiyo supermarket. Kwa sababu God will bless you. The same land amekupatia. Mungu akupatie mahali ambapo hakuna baraka zako. Anakupatia mahali ambapo kuna vitu vyako. Anakupatia mahali ambapo kuna mafanikio yako. Nasema atatupatia vitu vyetu kwa utukufu wa Bwana. I want to encourage you kwamba to obey the voice of God. Kwa sababu iko na benefits zake. Mungu ako na benefits zake sisi kumtii. Hawezi akaongea kitu kikawa ni bure. Ndio anasema atalituma neno na halitarudi bure. Kwa nini? Kuna watu watalipokea. Na likirudi kwake litarudi na hao watu. Liwaambie Mungu hao watu wamelipokea. Na kwa sababu Mungu halitarudi kule kwao bure, kwa Mungu bure, basi Mungu na ataanza kufanya aliyo ahadi zake. Sasa tukienda mstari wa 8 anasemaje? 9. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Atakuweka kuwa taifa takatifu. Yaani kupitia wewe watu wataongea kuhusu Mungu. Haleluya. Na atafanya nini? Akikuweka kuwa taifa takatifu kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, Bwana atakuweka uwe taifa. Mungu akikuweka kuwa taifa takatifu, hakuna mtu anaweza kukuchafua. Hakuna neno la mtu linaweza kukuchafua, kwa sababu ni Mungu amekuweka katika hiyo position. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba wakati Joshua alipovishwa vazi na Mungu, alipobadilishiwa vazi na Mungu, walikuwa wanataka kumzuia, lakini Mungu akambadilishia mavazi, akamvisha vazi takatifu. Hakuna shetani alimsimamisha tena. Hakuna vizuizi vilimsimamisha Yoshua tena. May God give us grace. Na mstari wa 10 nasemaje? May God give us grace. Mstari wa 10 nasemaje? Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. All the nations, they shall know that you have been called by the Lord. Na the fear of the Lord itakuwa kwa kuhusu wewe.
Kuna mtu atakuchezea ovyo ovyo. Mungu atatupatia grace. Hatutachezewa. Why? Kwa sababu God has given us the grace. So naongea hayo maneno machache ili nikupatie moyo ujue kwamba when we obey, faida yake kitu cha kwanza inaonyesha kwamba we have demonstrated the love of God in our life. When we obey his voice and protect whatever amesema, kulinda kile Mungu ametaka, Mungu anaonyesha kwamba tumefanya nini? Tumeonyesha njia ya upendo, kumpenda yeye. Number two, pia it shows that we have trusted him. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza tuna demonstrate the love of God in us. Ya pili tunaonyesha kumtrust. Kwa sababu Mungu akisema alafu tufanye kile anasema, that means ya kwamba we trust in God. We are not trusting in man. It is God whom we are trusting. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu tunamtrust Mungu, God atafanya nini? He will reward us. Mungu atareward us. Atatureward. Na ndio maana naomba Mungu aanze kutureward. Naomba Mungu aanze kutureward. I pray for you, God aanze kukureward. Areward matendo yako kwa utukufu wake. Areward baraka zake kwa utukufu wake. Hallelujah. Praise be to the Lord. Mimi naomba tuingie katika maombi sasa. Sasa sitaki kuwachelewesha. Nasikia nimechoka, nataka nipumzike kwa sababu ya mkesha hata mimi.